Mambo mil mil.
Mama lao.
Tutapita pale kuchukua alama.
Poa. Uko sawa?
Asante sana.
Fresh kabisa.
Huku kuna laini tu.
Unaendeleaje bana?
I'm good bana.
Ulikuwa unashabikia timu gani leo?
Namba moja ni Vunja Bei.
Mimi hilo shida ndo yangu.
Sasa tajiri yuko busy, sijui kama
Eh?
Hilo shida ndo yangu.
tutaokota vijana wake wangapi wa chini.
Yanga.
Kubwa.
Basi niko Yanga.
Okay, unamjua mchezaji yoyote kwenye hizi timu zote mbili kati ya Simba na Yanga?
Wasafiri pale. Sawa.
Labda Aziz Ki tu.
Tuko na Joh Makini ambaye
Eh?
Labda Aziz Ki.
amelipia nyimbo yangu hivi karibuni
Aziz Ki ndo unamjua?
Ndo namfahamu.
tunampasi maugomvi naye Joh Makini.
Anacheza namba ngapi?
Sijui, najua tu ni mcheza mpira.
Ya tuliruhusu wote kwa ujumla maugomvi nao wamelipia ngoma yangu ya huku tu.
Umemjulia wapi?
Sasa namjua tu, unajua mtu kishakuwa
Ya, kwa hiyo
Ushakuwa maarufu Okay.
noma eh.
Amber Lulu umekuwa kimya sana kwa upande wa mitandao ya kijamii.
mwingine aliomuona huku ndani
Yaani una tweet kidogo unakaa kimya. Kwa nini imekuwa hivi?
nani tuambie peace peace.
Kwa sababu kila kitu kina muda, hatuwezi kuendekeza mitandao kila saa, japokuwa ni sehemu ya kazi yetu.
Namuona Mgeta ameenda sasa huyu sio star, tutakuwa
Kwa kila kitu kina muda, kuna muda fulani unakuwa hivi, muda fulani hivi, sio kila siku watu wazoea Amber Lulu Amber Lulu. Ndio maana wanasema yuko serious kisa kila siku Insta.
nini huyu
Okay.
Yeah.
Nakumbuka last time tulikutana na wewe ulikuwa na magongo lakini ulienda kwenye shughuli ya watu pale Small Planet Sinza.
ni watu wale yani kama wanasemaje? Washikadau.
Kuna namna fulani huwa unakea mtu akikupa mwaliko au ni vile tu upendi bata zikupite?
Watu mbalimbali na Venus ni watu mbalimbali na kadhalika.
Kuna hii mtu mpaka kakualika na maana una kitu kwake au ni wa kakuthamini.
Tuko na nani milioni milioni.
So mimi waga napenda hiyo. Yaani sasa hujaalikwa unaenda tu no.
Kuna kipindi fulani ulichora tattoo ya Vunja ukamweka DP pale Instagram na nini na maneno yakawa mengi sana.
Presenter ushika presentation hizo nimempa shida.
Uhusiano wako na Tunda uko vipi? I mean Vunja
Natunda
Tuko na waandishi wa habari mbalimbali huko ndani.
Bei.
ni brother wangu tu.
Ukiingia YouTube sasa hivi waandishi wa
Okay. Na
Kayangu.
habari ukiandika tu ngoma yoyote unaipata.
kwa story ambayo ninayo mmekuwa karibu sana, kuna baadhi ya vitu inasemekana anakusaidia na si anakulipia mpaka kodi.
Hapo tusema Leonardo na Kisutu Harmonize. Shemaja. Dauda ishakufa huko tayari.
Ni mtu ambaye anasaidia mpaka mtoto wako.
Safi. Tuko na Rick Media tajiri kabisa.
Hizi story za kweli?
GNM Cargo.
Jamani.
Tuko nao hapa ndani.
Kwani mtu kupewa shida?
Tuko na Peace Store.
Kwani wasipewe na wengine? Kwa nini nikapewa mimi?
Watu mbalimbali.
Kwa nini wasaidie na wengine?
Tuko na tajiri Doto Magari. Huyu
Kwa hiyo vitu vya kawaida, kupewa kawaida nao nyota.
Na si simu moja tu kwa Vunja Bei.
tulioshusha huko mmoja na
Nyota tu jamani nayo. Kumpata tajiri sio ninayo, siwezi kufuta.
Tattoo bado unayo lakini si ndio? Eh?
Kwa nini?
Okay.
Changa
Nayo.
Kitu gani kilikupelekea labda asiwe baba au mama mpaka ukachora tattoo ya Vunja Bei?
mdogo wetu. Lakini bila kumsahau Roger Mastori, mtu ambaye anapungua, anafanya mazoezi lakini kilo zinaongezeka.
Maamuzi. Maamuzi, niamua tu.
Unauliza ni aje bwana?
Amber Lulu, kwa upande wako wewe na Vunja Bei mmekuwa karibu kama mwenyewe unavyosema, ni kaka yako, ni anko
Tuko na Lunya.
Au.
ambaye anakusaidia.
Kuna wale washikaji wanakanyaga wale.
Juzi kati ilivuja sauti ya Nai anamsema Vunja Bei na wewe ukatoa neno kwenye kile ambacho kilikuwa kimesikika.
Bila kuwataja wale nasikia ngoma itoki. Ya wale si ndio wanatia hela.
Kwanza ulipoisikia ile sauti ni nini ambacho kilikujia kichwani?
Kidali, tuko pamoja. Yes, leo nimekuona.
Hebu rudia tena.
Juzi kati ilisikika sauti ya Nai anaongea na mtu ambaye
Huyu ndio mtu ambaye mimi nitaka kuokota napitia kwake. Anaitwa tajiri.
Ilisikika lakini mimi sikusikia wala sijamjibu mtu yoyote.
hakujulikana neno. Kile ulichokiandika ulikuwa umemkusudia nani?
Bila kusahau tuko na nani?
Mimi mwenyewe nijikusudia mwenyewe.
Yule dada
Au kuna mtu alitajwa pale jina? Hakuna, sijamtaja mtu mimi.
Lakini
Ya, lakini tumesikiliza.
Kidali.
Na najua kuna levels jamani, kuna levels zinafika.
Kidali. Amesema Vunja Bei Kidali.
Kuna udada, kuna usichana, kuna umama, kuna vitu vingine, kuna yani watu kumzungumzia mtu ambaye hayuko kwenye hiyo level yako yani.
Ya, Kidali. Asante sana Kidali. Kumbe kusanya watu wa karibu na Vunja Bei inalipa hivyo.
okay.
Kidali.
Wewe uko kwenye level ya mama.
Huyu
Mimi ni mama, alafu mimi sio msichana, mimi sio mtoto.
Kidali. Kidali.
Kuna watu wakusema nitawazungumzia ambao najua wamefika hiyo level.
Sala hii hapa utaiona na Vunja Bei.
Kwa hiyo kuna vitu vingine
Asante.
Lakini Amba, kutokana na maneno ambayo uliandika kwenye Insta story yako inaonekana kama yanamlenga kabisa
siniulize.
Nusu Malonga, mbadilishe jina.
Nai, ambayo pia aliyazungumza yeye.
Kutokana na maneno. Ila kuna mtu alitajwa pale.
Semaje tusichanganye.
Ametajwa Gigy Money, katajwa Tunda, ametajwa Vunja Bei, mpaka
Maleta pigani. Kendrick.
Gigy Money kafanyaje?
Wafanyakazi wa Vunja Bei. Hakuna mfanyakazi wa Vunja Bei simjui jina.
alitajwa kwenye ile clip aliyozungumza naye.
Lakini naonyesha kwake mtu ambaye ni karibu kwa kiasi gani.
Mimi Gigy Money nataka muongee kafanyaje Gigi?
Amezungumza kwenye clip ya Nai.
Balo ameingia.
Sijasikia mimi za kuzungumzwa kwake.
Unaweza kumuongelea Gigi kwa sababu ni mama mwenzako.
Yuko pale chumba cha nani? Ni nani?
Yaani pale ndo naweza kumuongelea mtu kama huyo, lakini mtu mwingine hapana,
Geuja.
Kwani Nai ni shoga yako?
unanikosea. Unanikosea jamani.
Nai ni shoga.
Jamani, jamani.
Tuko na Cox dawa yao.
Mbona unamkataa?
Jamani, jamani.
Komenta bora wa mwaka.
Sio shoga yako.
Jamani.
Mashindano ya komenta bora.
Una namba yake?
Jamani, twende, twende, twende.
Una namba yake?
Twende jamani sehemu nyingine, Kuna lingine?
Ha?
Shukuru sana uwekezaji uliofanya kwenye kucomment ni mkubwa sana.
Nini? Nani?
Mfanya biashara mkubwa anapambana
Mungu akubariki sana Cox dawa yao.
Nifa.
mjini, Nai.
Ni miongoni mwa watu ambao
Mimi namjua Nifa.
Unamjua umjui Nai?
Namfahamu Nifa.
wanahitaji dawa,
Nai unamjua umjui?
Namfahamu Nifa.
Kwa
Namfahamu Nifa jamani. Ndio mfanyabiashara mkubwa, kuna Ramsek yuko, kuna nani? Hizi.
Whozu na wasanii wengine wamemblock kwa sababu anasumbua sana Cox.
Amber Lulu, mara kadhaa mmekuwa na ups and downs na Gigy Money, na siku zote mnazisort out na mnakuwa na mahusiano yenu vile vile kama unavyosema hapa, unaweza kumzungumzia.
Mwaka wa 7 ublokiwa na mwana.
Ni nini ambacho kinaulinda ushikaji wenu sana na Gigi?
Huyu hapa umesema naitwa
Mapenzi ni kupendana tu.
Oh, yeah.
huyu sio talent
Na kila mtu kashamuelewa mwenzie ni mtu wa aina gani. Yes, ndio maana kila mtu anaweza kuishi na mwenzie kwa lengo ipi.
Okay.
Yeah.
Ni sahihi nikisema kwamba wewe rafiki yako mkubwa kwenye hii game ni Gigy Money?
Uko sahihi?
Okay.
Eh?
Kuna mtu anaitwa Aunty Lulu na yeye anakutaja kama wewe ni rafiki yake mkubwa na anatamani uokoke.
Swali lolote kwa
Labda.
Uko tayari kuokoka Amber Lulu?
Sasa Mungu hawezi kuniambia eti nitamani kuokoka kati sijatamani kuokoka. Mimi mwenyewe ndo na maamuzi kwamba niokoke au nisiokoke. Wamejipanga huko, wameona huko nyuma. Leo bosi anatija.
Naomba nipige
Kama kuna nini?
Amber Lulu, kwa sababu wewe ni mwanamke, pengine ni sahihi pia tukikuuliza kwa sababu na ushapitia kipindi cha ujauzito hadi ukazaa.
Jasho linanitoka kweli.
Kwenye kipindi cha ujauzito wako au ujauzito wa binti mwingine, ukiona labda anatembea sana na mahusiano na binti mwingine, ukiwa
Okay, unaona anazidi. Kwa sisi wadau wa mtandao wa X,
Yaani?
katikati wewe wajisikiaje?
jamaa mmoja Alex.
Yaani?
Mfano labda kuliweka dhahiri hili swala, tumeona Hamisa Mobetto kuna Aziz Ki sana, wakati huo mwanamke Aziz Ki ni mjamzito pia na amefanikiwa kujifungua.
Hauna mkambali sana. Mbona nikimbie kipotoshi?
Ukiwa kama mwanamke na ambaye umepitia katika hizo situations za ujauzito, inaumiza sana hili swala.
Alex. Utaongea nyumbani. Very Mipeta, Alex Sexy
Kuumiza lazima iumize. Hakuna asiyeumia.
unamfahamu?
Lakini inatokana na mwanamume mwenyewe au kutokana na mwanamke, mahusiano wao wanajua wao ujue.
Bella Bella.
Mimi siwezi kusema anaumia labda yeye ndio mwenye makosa, mwanaume ni makosa. Hamisa hana shida. Hamisa hana kosa. Mwanamume ameombewa kutamani. Kwa vitu maana vinawakawaka usitamani jamani. Kila mtu aje play part yake, kila mtu acheze anapocheza. Kula lazima tule, wanaume wachache, wanawake tuko wengi, kila mtu ale tu.
Haya, anaitwa Leonardo.
Tule tushare jamani, sio kwa ubaya.
Okay.
Tushare tu.
Mechi uwanjani.
Wewe tu ufundi wako utaonyesha makeke yako ndo hivyo.
Mdogo wa Ariana anytime soon.
Mafuta anaishi.
Bado huyo mmoja tu ananitoa jasho. Bado bwana ndugu yangu, si bado sana.
Lakini plani yako ni kuwa na kama wangapi?
Watano.
Watano? Na sasa hivi unasema bado mwingine.
Bado umri unaruhusu.
Na wewe unatamani kuwa na mwanaume mmoja na watoto wote au wanaume tofauti?
Hata tofauti nategemea, hata nikazana huyo kalizingua, nikazana mwingine.
Mara moja hapa
Sio shida.
Ila ili mradi wafike watano.
Ili mradi tuwafika kama hata kila mtu akiwa na baba yake sio shida zangu.
pale imekamata itaki aondoke.
Okay. Kama Ariana anaangalia sasa hivi chochote ambacho unatamani aje kukisikia ulimwambia hapa?
Okay. Tumemsahau nani? Mose Yogo.
Asitamani maisha yangu, afuate tu maisha yake basi.
Tuko vizuri brother.
Yes.
Tunaona uko na game yako hapo, bila kumsahau
Hivi ukiambiwa Amber Lulu umchague mchezaji mmoja, wewe umbakishe Tanzania asiondoke, aendelee kuleta manufaa kwenye klabu za timu zetu, mchezaji gani?
ya Pacome, bila kumsahau ya Sita Makwago. Bila kumsahau Panza.
Pacome.
Sio Karim Simba huyo?
Umeanza kutaja ndugu zako sasa.
Sio.
Bila kumsahau Bernard Morrison.
Karim Simba na maisha yake.
Yes.
Acha.
Ile sana Simba ile.
Pacome huyu
Huyu Pacome mwenye bleach, ma bleach.
nampenda sana.
Jamani huyu kaka.
Anacheza namba ngapi?
Sijui namba ngapi, najua tu Pacome.
Hebu muelezee unavyompenda.
Nampenda tu.
Alex, tumemtaja tayari.
Mwembamba mwembamba, unajua wanaume mwembamba wenyewe wana mambo yao, wembamba waleli, vitu fulani hivi nini.
Tumesema mbuzi hatujakutaja. My brother.
Akipiga chenga na kuchanganya.
Vuruga mie.
Hatari sana.
Beka Mipango.
Si Amber Lulu kaenjoy.
Asanteni jamani. Jamani nisupportini, nawapenda.
Makubwa. Beka Mipango.
Na amepitia katika kipindi ambacho tendi sana Hamisa Mobetto, Aziz, Hamisa Mobetto. Wewe kama rafiki yake alikuwa anapitia nini kipindi hicho mpaka amefanikiwa kujifungua?
Kiukweli mimi siwezi kuongelea mahusiano ya Vanessa hata kidogo, kwa sababu mimi sio mhusika kati ya hayo hapo. Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu, nitapokea pongezi ya mtoto amezaliwa. Yeah. Lakini swala la mahusiano ya Vanessa na watu wengine mimi I don't know. Na siwezi kuliongelea kabisa. Sina ruksa hiyo. Yeah.
Ila wewe unapendelea furaha sana kwa rafiki yako.
Yes, nampenda, kwa hiyo napenda awe na furaha.
Na kwa kipindi cha ujauzito furaha ilikuwepo.
Tuna furaha, sisi tuna furaha kila muda, ana furaha kila wakati. Yes, hajawahi kutokea issue yoyote.
Sahihi kabisa. Yaani furaha yake inaelezeka vile vile.
Yes, furaha yake iko na mimi ni mmoja wa furaha yake, kwa hiyo tunafurahi sana. Yes.
Unawishi tokea siku moja mpo location Karen Simba, Vanessa Kashera, Hamisa Mobetto movie moja.
Mungu akipanga, lakini yule hachezi movie.
Nani?
Nanga una masimango
Yule
Vanessa.
mengi sana wewe.
dada yule Hamisa.
Una manyanyaso ili kuanzia.
Anacheza.
Sijawahi kuona, ikitokea fresh tutapiga kazi.
Si msanii wa Bongo Movie.
Sijaona akicheza muda mrefu ndio maana.
Lazima uwe makini.
Hamisa Mobetto.
Yes.
Hujawahi kuona chochote?
Sijawahi kuona amecheza muda mrefu, that's why I told you.
Na mimi nitoe tu tahadhari.
Ila ikitokea tutapiga kazi.
Kama umekuja na wa Simba na yeye
Zungumzia kikosi cha Young Africans.
Wako vizuri, hongera yao, wanatufurahisha mashabiki, tuko proud sana na timu yetu.
ndio anaendesha gari funguo,
Yeah.
anaweza akaondoka.
Wanasema kikosi cha wazee na Pacome yupo ndani. Wazee kweli wale?
Bwana, asante sana ndugu zangu bwana, tunaheshimu sana kazi zenu.
Sasa wanaosema ni wazee hao ndo wazee kwa sababu hawaoni. Yes.
Mwaisa Tusa Wakia.
Sawa sawa. Zungumza kama mwanamke, endapo umeona mwanamke mwingine amefanyiwa labda kitendo kibaya na cha kikatili, kemea hilo swala kama msanii kioo cha jamii.
Ndugu wangu, kasi wewe sasa hivi yani.
Ni kitu kibaya sana na tunashirikiana kwa wote.
Tajiri. Maisha yanaenda kasi hapa.
Kwa mimi binafsi sitopenda na ninakataa kabisa, hata kwa vyovyote. Hata nikikuta mtu anafanyiwa kitu kibaya kama mwanamke mwenzangu, nipo tayari kuingilia kama naweza kusaidia.
Ukikaa na brandi kwenye meza ya chakula, brandi awali sana, lakini sio brandi iliyokuwa nimekaa naye mimi, simtaji.
Yes.
Ila Vunja Bei rafiki yako wa karibu sana
Yes, my brother, familia. Yeah.
au kama tajiri bosi?
Ah, familia.